Dr. Fadhila Hassani Abdallah, afisa mdhamini afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ametoa wito huo kwa nyakati tofauti wakati akizungumza na wajasiriamali hao kutoka mkoa wa Kaskazini na wilaya Chake Chake kwa mkoa wa Kusini kisiwani Pemba. Amesema serikali imerasimisha biashara hiyo kwa lengo la kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi, hivyo ni wajibu kwao kufuata sheria na taratibu zilizowekwa ili kufanikisha malengo ya serikali.
Kwa hiyo hamuoni hilo kwamba kweli jitihada za serikali zinafanyika kwa ajili ya kuirasimisha zaidi hii taasisi, lakini kuona kwamba kuna fursa vijana wanaweza wakazipata na kujiinua, kujiimarisha kiuchumi. Badilikeni, tupunguzieni na sisi mzigo kama Wizara ya Uwezeshaji, kwa sababu malalamiko yote mwisho wa siku yanakuja kwenye Wizara ya Uwezeshaji na yanakwenda kwa Mheshimiwa Rais kwamba kwa nini Rais aliwapa, wakati lengo lake na nia ya serikali ni njema.
Mratibu idara ya kamisheni ya kazi Pemba, Hamadi Rashid Hamisi, amewataka wajasiriamali hao kujenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili kujiepusha na athari za kiafya zinazoweza kuwapata katika shughuli zao. Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kaskazini Pemba, Mbaruk Hassani Hamis, na mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kusini Pemba, Shawali Ali, wamewataka wanabodaboda hao kutii sheria bila shuruti.
Suala la kusimamishwa na askari mkawa hamkusimama ni suala kama mmelifanya la kawaida. Unajisikia pale muda unapojisikia unasimama.
Nao wanabodaboda hao wamesema pamoja na mafunzo hayo waliopatiwa, lakini ipo haja kwa jeshi la polisi na jamii kwa ujumla kuondoa mtazamo mbaya juu yao.
Hakuna katiba iliyosema kama bodaboda kakaa wiki moja hajalipia pikipiki ichukuliwe peleke benki. Hakuna. Basi itaingiaje katika system? Waandae njia nyingine badala ya kusolve error na sio kunyang'anya pikipiki. Hii haipendezi. Kama
Wenzetu wanao vyombo vikubwa barabarani, yani dharau ni nyingi sana, yani bila kujielewa si basi tutapoteza maisha sana, na watambua mwishoni bodaboda ndio ni matatizo.
Kutoka Pemba ni Joha.